Mashariki. Basi kwa nukta hiyo nikukaribisha moja kwa moja kwenye sehemu ya Yasemavyo Magazeti, na nikianza na gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu lenyewe limeandika Lowassa atikisa tena CCM, ni habari inapatikana ukurasa wa 4. Taasisi ya Mkapa yanunua makaburi. Uuzaji huo umefanyika kwa usiri mkubwa na hata tarehe iliyopo kwenye mkataba huo inaonyesha uliwasilishwa manispaa Julai 2 mwaka jana, wakati baraza la madiwani lilikuwa tayari limekwisha kuvunjwa. Sukari heka heka, wakala mkuu nchini aishiwa. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Tanzania, la Mtanzania. Na habari picha tunaona hapa kuna picha ya Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu, Rais Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais kwa serikali ya awamu ya tatu. Lakini pia kuna Meya Kinondoni Boniface Jacob akiangalia eneo la makaburi lililopo kata ya Kawe, Dar es Salaam, na picha yake ipo upande wa kulia kwako. Tukiachana gazeti la Mtanzania, tuangalie gazeti la Tanzania Daima lenyewe limeandika ziara za Chadema zaitisha CCM, Sendeka asema atakwenda kila sehemu itakayopita Chadema. Mchakato kumng'oa Dr. Tulia waanza, ni kusudio la kupeleka bungeni hoja ya kumuondoa madarakani naibu spika Dr. Tulia Ackson lililowasilishwa na mbunge wa Simanjiro James Millya, ambapo limetua katika ofisi ya spika. Jumatano iliyopita Millya aliwasilisha kusudio hilo katika ofisi ya bunge kutokana na wabunge wa upinzani kutoridhishwa na uongozi wa Dr. Tulia tangu Mei 30 mwaka huu, na wabunge hao wameonyesha hali ya kulalamika. Mkapa nyang'anywa ardhi ni habari inapatikana ukurasa wa 5. Dola yashutumiwa kupuuzia taarifa ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 2. Marekani kumwaga misaada Tanzania, lakini kuna habari ya michezo, Andrew Vincent Kakolanya watua Jangwani. Tutaangalia habari tutakapofika katika kurasa za michezo. Habari picha inamuonyesha meya wa manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam Boniface Jacob akipewa maelezo na ofisa mtendaji kata ya Kawe Hamaton Bao alipofanya ziara katika eneo la makaburi Kawe jana, ambalo linadaiwa kuchukuliwa na taasisi ya Benjamin Mkapa ambalo tayari limezungushiwa uzio baada ya kuhamishwa kwa makaburi hayo. Picha kama inavyoonekana katika kurasa mbele kabisa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika Marekani yatangaza neema kwa Magufuli, itatoa msaada wa dola milioni 800. Kanisa la tunuku tuzo ndoa kongwe, wanafunzi walimu kuishia diploma, mikopo ya futwa, ni habari inapatikana ukurasa wa 2. Kanuni za bunge za linda posho za upinzani. Mfungo anza. Waislamu wa Tanzania leo wanaungana na wenzao duniani kote kuanza mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 5. RC ya Charuka, RC wa Dodoma ameagiza kuondolewa mara moja wananchi wote waliovamia vyanzo vya maji. Habari picha inaonyesha Rais Magufuli akizungumza na balozi wa Marekani nchini Mark Childress aliyemtembelea Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Picha kama inavyoonekana katika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi, maswali matano magumu. Wakazi wa mlima wa Utemini waanza kuhama kwa hofu. Wasomi, viongozi wa dini wataka ulinzi uimarishwe. Pemba hali si shwari, CUF CCM hawazikani. Makovu ya kufutwa kwa uchaguzi mkuu uliopita yanakitafuna kisiwa cha Pemba baada ya kuibuka ubaguzi baina ya wafuasi wa vyama vikuu vya kisiasa vya CCM na CUF na kuzorotesha shughuli za kijamii na kiuchumi. Uchaguzi huo ulifutwa Oktoba 28 na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ZEC Jecha Salum Jecha kwa maelezo kuwa kulikuwa na ukiukwaji wa sheria na kanuni za uchaguzi, jambo ambalo CUF walilipinga wakisema si mwenyekiti huyo au ZEC mwenye mamlaka kufuta uchaguzi, ikidai kuwa chama hicho kikuu cha upinzani kiliibuka mshindi. Ndugai kupeleka kusudio la kumng'oa Dr. Tulia maadili. Swali lilomponza Kitwanga la Wasugu. Kinana akutana na wabunge wa CCM. Polisi kuporwa silaha ni aibu, maneno ya Kamanda Sirro. Habari picha inaonyesha kuna sehemu ya kwanza mpaka ya 5, lakini kwa sehemu ya kwanza inaonyesha je, ni jambo la kawaida kwa polisi kupambana na majambazi kwa zaidi ya saa 14? Nafikiri hii inaonyesha mapambano ya polisi na majambazi yaliyotokea juzi katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kuna picha hapa ambayo inaonyesha michoro, inaonyesha mapambano kati ya askari na majambazi, ambapo sehemu ya kwanza ni kama kiulizo, ni jambo la kawaida polisi kupambana na majambazi kwa saa zaidi ya 14. Kwa nini polisi watumie roketi ya kutungulia ndege kwa majambazi? Ni swala la pili. Kuna uhusiano wowote kati ya matukio ya Mwanza na Tanga? Yote yanahusisha kuchinja na mapango.
Sababu za uhalifu je, mapango mengine nchini yapo salama? Ni kama kiulizo. Sababu za uhalifu Tanga na Mwanza zinafanana, zinahusisha watoto kukamatwa. Nani yupo nyuma ya hili? Ni kama kiulizo. Na hii ni mfululizo wa matukio jambazi ambapo imeonekana mapango, sehemu ambazo watu wanatakiwa kufanya utalii yamekuwa ni kama maficho ya majambazi hao. Mabilioni yafyekwa bajeti Ikulu 2016 kuelekea 2017. Panga lapita pia kwa waziri mkuu. Marekani yamwagia Magufuli mabilioni. Taasisi ya Mkapa yauziwa eneo la makaburi da. Sugu adaiwa kuonyesha alama ya tusi bungeni. Majambazi yaliyotoroka yazua hofu jijini Mwanza. Siri ya Tanzania ya viwanda ni hii hapa, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Waislamu leo kuanza mfungo wa Ramadhani. Shehe asema nitasimamia amani na utulivu. Ni makamu mwenyekiti wa chama cha Shein, ni Shein sio Shehe, kumradhi mtazamaji, ni Shein anasema nitasimamia amani na utulivu. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amesema ataendelea kusimamia amani. Na habari picha inaonyesha jengo la Ikulu Dar es Salaam ambapo linasindikizwa na habari ya mabilioni ya fedha kwa bajeti Ikulu. Jambo Leo lenyewe limeandika ripoti maalum ni saa 96 kabla ya mauaji Amboni. Trafiki waagizwa kukamata magari 10 kila siku. Hoja kukata mishahara ya bunge ya kwama. Unyama Tarime wanne wauana kwa visu. Askari wa AU wakamatwa wakiuza silaha. Wagombea Yanga kuanza kujinadi leo. Ni habari ya michezo hii, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Lakini kuna habari picha ambayo inaonyesha kushoto ni mkuu wa wilaya ya Tanga Abdul Lutavi akitoa maelezo kwa viongozi mbalimbali na wabunge wa mkoa wa Tanga. Picha za chini kushoto ni samani za wafiwa baada ya kuvunja nyumba zao na kuhama eneo la tukio. Na picha iliyofuata ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu akimfariji dada wa marehemu Isa na Mkola Kunyata Hussein. Gazeti la Uhuru ambalo lenyewe limeandika wataumbuka, CCM yajibu mapigo ya mbinu chafu za Ukawa, yasema itakula nao sahani moja nchi nzima, yaandaa orodha ya vigogo wanaompinga JPM, Marekani kuipatia serikali trilioni 1.752. Dr. Shein atoa onyo kwa wafanyabiashara. TRA ya kusanya trilioni 1.032. Na habari picha inaonyesha Rais Magufuli akisalimiana na balozi wa Marekani nchini Mark Childress Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Habari picha kama inavyoonekana katika gazeti lako. Na sasa tuangalie katika habari za michezo, ambapo tukianza na gazeti hili la Mtanzania lenyewe limeandika Man United kumtangaza Ibrahimovic leo, Diamond amchangia Makonda madawati 600. Tambo yaweka rekodi Afrika, Kakolanya Vincent watua Yanga. Nape itaka TAKUKURU kumulika chaguzi. Gazeti la Tanzania Daima limeandika mwanajeshi ashinda taji la Miss Marekani, Andrew Vincent Beno Kakolanya watua Jangwani, Samatta kupeleka Yoso kila mwaka KRC Genk. Yanga kuanza kujinadi leo, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika Guardiola ataipaisha Man City, Diamond achangia madawati 600, serikali haitambui uchaguzi wa Yanga, Simba waibomoa Mwadui, ni habari inapatikana ukurasa wa 30. Gazeti la Mwananchi lenye limeandika Simba yatinga anga za Yanga, Beno Dante watua Yanga. Ni mambo ya usajili yanayoendelea katika klabu zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika Chidi Benz asema nimepona, sirudi tena kwenye unga, wavuta bangi kukiona. Yanga sasa yakimbilia TAKUKURU. Na gazeti la Jambo Leo lenyewe limeandika wagombea Yanga kuanza kujinadi, wanafunzi Tasuba wagoma wapigwe mabomu ya machozi, Nape kukata mzizi wa fitina leo, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Jambo Leo. Lakini gazeti la Uhuru lenyewe limeandika Faraja avunja rekodi iliyodumu miaka 34, Yanga yatinga TAKUKURU yawasilisha vielelezo Vya waliotaka kuhujumu uchaguzi wao. Diamond atoa msaada wa madawati 600 kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Mtazamaji.